Maana unabii unatuambia jeraha la mauti litapona. Alilianza kupona mwaka 1929. Mpaka sasa mamlaka ya Kirumi inatenda kazi chini ya jeshi la Majesuiti lililoanzishwa miaka hiyo, ambayo linapenya kwenye kila taasisi, kila serikali, mpaka kwenye kanisa la Mungu. Wanapenya hayo majeshi kuhakikisha wanazima vuguvugu lolote la matengenezo la Uprotestanti. Protestant maana yake inatokana na neno protest, kupinga mafundisho ya Rumi, kupinga uongo wa kanisa la Rumi. Kwa hiyo majesuiti kazi yao ni kuzima ili papa ainuke arudie enzi yake. Sasa anarudiaje enzi? Ni lazima wazime nguvu kutoka kwa dola, lazima nguvu ya dola, maana dola ina magereza, dola ina mahakama, dola ina polisi, ina jeshi. Lazima dola itumike, na ili dola itumike ni lazima kuondoa ule utengano kati ya uhuru wa kidini na serikali. Lazima kuunganisha pamoja dini na serikali viungane pamoja. Ndielewa bado. Miaka 1950 na kitu, Marekani walitunga sheria ya kupiga marufuku taasisi zote za kidini kujihusisha na siasa. Donald Trump katika utawala wake wa kwanza alichokifanya ni kuondoa ile sheria, kufuta. Kwa hiyo sheria sasa haipo. Kwa hiyo sasa makanisa makubwa, niliwasomea jana nukuu, makanisa makubwa ya Marekani wameungana na sasa wanatumia nguvu yao kushawishi serikali ili dini na serikali viungane pamoja. Na mnasikia kabisa kuna Project 2025 chini ya ile taasisi ya The Heritage Foundation wanayosisitiza ya kwamba lazima serikali ya Marekani ifanyiwe mabadiliko makubwa. Ondoa katiba ya Marekani, ondoa mamlaka ya Congress, abaki rais awe ndiye mamlaka, asiwepo mwingine wa kuhoji mamlaka yake. Na hiyo inakwenda sambamba na kuirudisha ibada ya Jumapili na mkakati wao, kama Mungu asipoingilia kati. Sijatoa unabii, sijatoa unabii, maana hamkosi kunukuu watu vibaya. Sijatoa unabii, nimesema kama Mungu ataruhusu mipango yao. Mikakati ya The Heritage Foundation chini ya Project 2025, mkakati wao 2025 watangaze sheria Jumapili Marekani. Maana sasa kile kizuizi cha ile sheria kilishaondolewa na Donald Trump kwenye utawala wake wa kwanza. Kitendo kile cha Donald Trump kuondoa ile sheria, maana yake kuleta uwezekano sasa serikali na dini kuungana, kilikuwa ni kutengeneza sanamu ya mnyama. Haijaanza kunena bado. Kinachosubiriwa hatua ya pili, kupulizia pumzi, sanamu ianze kunena. Muda upo umeisha. Kama ilivyokuwa kwa Wakristo wa Uyahudi, walipoona majeshi ya Kirumi yamezingira, ilikuwa dalili ya kukimbia kwenda vijijini na milimani. Na sisi tutakapoona taifa la Marekani limeanza hizo harakati, watakapotangaza sheria Jumapili, ndio dalili ya Wakristo walio kwenye miji mikubwa watoke na kwenda vijijini, kwenye miji midogo, kwa maandalizi ya kuihama miji midogo na kwenda milimani na mashambani. Tutaachaje kusema ukweli huu wakati muda umekaribia kiasi hichi? Tutanyamazeje sasa, isipokuwa kwa uangamivu wangu? Maana haiwezekani Mungu akanionyesha huu ukweli na mimi nikakaa nao kimya. Kwa kumwogopa nani? Kwa mfano, kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa nani? Wafilipi 1:21 inasemaje? Kuishi kwangu mimi ni Kristo, Mateso kila mahali. Haijaandikwa heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Haijaandikwa kwenye Ufunuo. Tunaogopaje kufa sasa? Kwa kumwogopa nani? Hamjaelewa. Muda umekaribia. Mungu anasukuma. Mbona watu wangu wamelala? Majeshi ya adui yanaungana kumkabili Mkristo, alafu Mwadventista Msabato amelala, anashindwa kuungana na majeshi yenye nguvu ya mbinguni. Ni lazima tuungane na mbingu, na wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, kucheza cheza na dhambi imetosha. Imetosha. Ujumbe huu ni wa rehema. Japo unakuja kwa sauti ya juu, ni kwa sababu muda umeisha na Mungu anasukuma, lakini una rehema nyingi ndani yake. Tukingali mchana bado, usiku waja, muda utaisha, hakuna rehema tena. Sasa rehema ingalipo, tumtafute Mungu kwa bidii. Tumtafute Mungu kwa bidii. Tumtafute Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe. Tung'ang'ane na Mungu, tudai ahadi zake, tujazwe Roho Mtakatifu, atunyeshee mvua ya masika, maana bila Roho Mtakatifu hakuna shahidi wa Yesu hata mmoja.
Nataka nijue kuzoom.
Hayupo. Wakati wa taabu ulio mbele yetu, hakuna anayeweza kuukabili bila Roho Mtakatifu. Na niwaambie, nabii anaongea mengi, anasema wazi kabisa watakuwepo watu watakaokufa. Tena anasema ataruhusu wengine walale, yani kutakuwa na vifo vingi. Kuna wengine Mungu anaruhusu walale, na watoto wengi Mungu ataruhusu walale kabla ya wakati huo. Kwa tuache, umesikia msiba tunaanza kulia, Mungu kwa nini umeruhusu? Wakati fulani Mungu anaelewa, bora huyo mtu alale sasa. Hayo yameandikwa. Ndugu zangu, muda upo umeisha. Muda umeisha. Muda umeisha. Muda umeisha. Tuyaonapo hayo, tuinue vichwa vyetu, kwa maana wokovu wetu umekaribia. Tutamuona hewani, tutamuona akija, akija na mawingu, tutasema ndiye tuliyemngoja. Bwana asifiwe. Tukienda mbinguni kwa miaka 1000. Muda wa kutoka kwetu Misri hii ya dhambi kuingia Kanani umefika. Mahali tulipofika katika kalenda ya kinabii inatuonesha bado kitambo kidogo tuingie katika nchi ya ahadi. Muda kidogo tuingie katika nchi ya ahadi. Tusifanye uasi kama wale wana wa Israeli walipokuwa kwenye lile bonde pale Kadesh, wakati wamebakiza kiemu kidogo tu wakafa jangwani miaka 40. Walio na chini ya miaka 20 ndio walioingia, na wale Musa ya Harun, Kalebu na Joshua waliozidi miaka 20, hao tu waliruhusiwa kuingia. Tusifanye hivyo. Wakati huu ni wa kumtafuta Mungu. Turejeshe madhabahu katika familia zetu, maana neno linatuambia watoto, wanawake, wanaume, vijana, wazee watapokea mvua ya masika. Kwa lazima turejeshe madhabahu ya familia, kanisa na mtu mmoja mmoja, ibada binafsi, ibada binafsi. Na kama tumekuwa wachovu sana, wazembe sana, goigoi sana katika mambo ya kiroho, katika mikutano hii tumwambie Baba, tunaomba nguvu zimepungua, tunaomba uhuisho, tunaomba utufufue, tumekufa, tuamshe, tumelala. Na Mungu wetu ni mwaminifu, kama alivyoahidi atatupatia nguvu. Kama iko dhambi na kuzonga na unashindwa kuiacha, yuko mbabe aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, anao uwezo wa kukupatia ushindi. Wangapi wanatamani kuwepo pale?
Mungu awabariki. Kwa nini msisimame? Na wakati mnasimama, tunapoimba wimbo nambari 80, tupe moto wa uhai, wale wanaotamani kubatizwa, nafasi yao sasa, wapige hatua kuja mbele. Wachungaji na viongozi watawapokea. Yesu anakuita, usimtilie shaka. Ndiye dalili ya kiyama, ni mwokozi wako. Ali Masihi, Nabii Isa bin Mariam, huyo ni mwokozi wako, usimtilie shaka. Wakati wimbo unaimbwa, unataka kubatizwa, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali usisite, piga hatua kuja mbele. Na kama umesimama na mtu ambaye unaona kabisa yuko kwenye wakati wa kukata shauri, mtie moyo, mshike mkono, njoo naye mbele. Mungu awabariki. Karibuni kwa wimbo.
Nimekata shauri.
Basi na tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakutukuza wa haki, mtakatifu wa milele, muumbaji, mkombozi. Umestahili uliyejivika heshima, utukufu na adhama. Tunakutukuza. Umetuchora katika vitanga vya mikono yako, umetuandalia mpango wa wokovu, umefunua mambo yajayo kupitia manabii wako.
Ili tusitoke nje ya uzio uliotutengenezea, tucheze ndani ya neema, tujue wakati, tuweze kuchagua kuwa upande wako. Tunakushukuru. Watoto wako, mioyo yetu inawaka ndani yetu, tukijawa na shauku ya kuushinda ulimwengu huu, tukitambua hakuna anayeweza kushinda isipokuwa amejazwa na Roho. Maana wasiokuwa na Roho wa Kristo sio wako. Tunanyenyekea sasa kila aina ya uovu, dhambi na makosa na udhalimu ukauondoe ndani yetu. Kila mtoto wako anayeungama dhambi sasa, unasoma moyo wake, ninakushukuru kwa kuwa